Ili kazi ya Mungu, chakula ambapo kimeandaliwa tukipokee. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo tutasimama na kupiga mikono kwa utukufu wa Yesu Kristo, si kwa mnenaji. Na hapo mnenaji atakuja kuleta yale ambapo ameandaliwa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli namshukuru Mungu kupata kibali hiki kusimama mbele zenu. Sio kwamba mimi najua zaidi yenu, lakini Bwana amechagua siku ya leo niweze kuwa mahali hapa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Na vile vile nishukuru baraza la kanisa kwa kuweza kuchagua kijana wao aweze kusimama hapa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Na bila kuchukua muda kabisa, nitakwenda kuomba tuweze kusimama na tuweze kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo tutakwenda kusoma katika kitabu cha Marko sura yake ya 16, tunaanzia 15 hadi tunaishia 17. Na vile vile neno hili unaweza ukaliangalia pia katika kitabu cha Mathayo 28:16 hadi 19. Mathayo 28 unaanzia 16 hadi 19. Lakini sisi tutakwenda kusoma mahali hapa. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Marko sura yake ya 16 tunaanzia 15. Aliye karibu anaweza akatusomea.
Tunasoma Marko, Injili ya Marko 16, 15, 17. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkawahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio kwa jina langu, watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Amen.
Amen. Tunaweza tukaketi chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ambapo tumekwenda kusoma ni kipindi Yesu Kristo anawatuma wa mitume wake. Yesu anaambia mitume wake ya kwamba sasa enendeni ulimwengu kote. Huko ulimwenguni kote mtakapokwenda, hamtakwenda mnaomba pesa. Ulimwenguni mnapokwenda, hamtakwenda mnajisifu. Lakini huko ulimwenguni kote mtakapokwenda, kazi yenu kubwa ni kufanya watu wengine wawe wanafunzi wangu. Na yule atakayeamini na kubatizwa, huyo ataokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na yule ambaye hataamini, huyo atahukumiwa. Kwa hiyo ukisoma mahali hapo utakwenda kuona ya kwamba wanafunzi wa Yesu wameenea ulimwengu kote. Kwa maana wanafunzi wa Yesu walifanya kazi kubwa. Wa mitume wa Yesu walizunguka ulimwenguni kote wakafanya kazi kubwa. Na nikwambie haikukuwa kazi rahisi. Kwa maana mitume wa Yesu wengi waliteseka. Wa mitume wa Yesu wengi waliumia na wengine hadi vifo viliwatokea. Sasa nitashangaa sana siku hizi watumishi wa Mungu na Wakristo wengi wanapenda mterezo tu. Ukimpenda Yesu kuna gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimpenda Yesu, mtu asikwambie tu kuna furaha au kuna raha, lakini pia kuna magumu.
ambayo inaweza ukakufanya wewe usiendelee. Lakini Yesu anawaambia eti kwa jina langu hao watu ambao watakaoamini watafanya nini? Watafanya maishara makubwa. Ina maana siku ya leo ukimwamini Yesu, haina haja mtumishi akuombee vitu vingine. Wewe mwenyewe una uwezo wa kuomba na kuweza kufanya maishara makubwa. Lakini siku hizi watu wa Mungu tunajidharau. Lakini ukisoma mahali hapa hawajasema mtumishi au pastor au bishop. Wanasema yeyote yule atakayeamini, yeyote yule akiamini kwa jina la Yesu Kristo hatafanya maishara. Akiomba wagonjwa watapona. Akiomba watu ambao wana shida watafunguliwa. Akiomba watu wataona yale ambayo Mwenyezi Mungu anayoyapenda, na vile vile watanena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu ni mwaminifu, kila kitu alichokisema ni lazima tukione. Lakini napenda niwape angalisho watu wa Mungu. Hii ahadi ambayo Yesu aliyosema, hata shetani vile vile anaijua. Anajua ya kwamba Yesu aliahidi watu kitu fulani, na kupitia hiki ambacho Yesu aliahidi, na mimi ninaweza nikafanya hata mambo yangu. Na ndio maana siku hizi utaona hata watu wasiomwamini Mungu ambao wanategemea nguvu za giza wanafanya maishara, kwa sababu shetani anajua hapa na mimi nikifanya haya maishara. Ndio maana unaweza kuona mtu anaweza kaja na mpira hata kanisani anakupiga na unaanguka. Wewe unasema kwamba ni ishara kutoka kwa Mungu. Shetani anajua. Kwa hiyo inatuomba sana tuwe waangalifu. Inaomba sana tuwe watu ambao tunasoma sana neno la Mungu, kwa sababu bila kusoma neno la Mungu hauwezi ukajitambua hata siku moja. Kwa hiyo mahali hapa ambapo tunakwenda kusoma, tutazungumza neno fupi ambalo linasema ya kwamba mwanafunzi kamili wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanafunzi wa Yesu Kristo aliye kamili ni yupi? Haleluya kanisa. Kwa hiyo mtu yeyote, kama alivyosema Yesu kwamba yeyote yule atakayeamini na kubatizwa. Mahali hapa naomba kwanza niache nazungumza neno hili. Ikiwa kila siku unakwenda kanisani, ina maana ya kwamba umemwamini Yesu. Lakini sasa Yesu anasema ili uokolewe ni lazima ubatizwe. Sasa unajiuliza, mtu ameshakuwa na imvi kanisani, miaka nenda rudi, unaingia kanisani, unafanya nini? Unafanya kitu gani? Hebu jiulize kwanza, unafanya nini? Yesu anasema yeyote atakayeamini na abatizwe naye ataokolewa. Lakini yeyote sasa ambaye anaishi ndani ya kanisa, ambaye ameamini na hajabatizwa, hatahukumiwa. Ni Yesu anasema hivyo. Kwa hiyo ni kwako wewe mpendwa, siku ya leo ujiulize, ninakwenda kanisani kufanya nini? Na kwa nini nisiweze kufanya hatua? Kwa nini nisianze kupiga step ya kwanza? Lakini unaganda tu. Ninajua kinachokufunga sio kitu kingine. Sio kitu kingine. Wewe mwenyewe unajua kenye kinanifunga ni kitu fulani. Inawezekana ni mambo ambayo unafanya yasiyompendeza Mungu, na hiyo ndio inakufunga. Lakini siku ya leo Yesu anasema ukiamini na ukibatizwa utaokolewa, lakini ukiishi hivyo hivyo utahukumiwa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nasikia tu upande huku, sijui kama niko na hawa tu au namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua kinywa chako, hata malaika wa shetani wako huko nje wao wanasikia kwamba watu wa Mungu wako ndani. Kwa hiyo tutajifunza siku ya leo mwanafunzi kamili wa Yesu. Kwa maana kunaweza kukawa wanafunzi wengi, lakini kuna wanafunzi kamili. Hata darasani kuna wanafunzi ambao mwalimu Akiingia tu anaangalia fulani yuko pale, fulani yuko pale. Hata wainspekteri wakija, mwalimu waga anadunda darasani, anajua hata nikipiga swali hapa mwanafunzi wangu fulani yuko pale. Na walimu wengi wanakuwa na ujanja, maswali yote akiona inspekteri yuko darasani aweze akauliza mwanafunzi wa ovyo ovyo. Anauliza yule mwanafunzi ambaye anaona anajua sana, kwa sababu asimwaibishi. Na vile vile kuna wanafunzi kamili wa Yesu, kama vile Yesu yeye mwenyewe anazungumza. Kwa hiyo unaweza ukawa uko kanisani, lakini wewe haujawa mwanafunzi kamili wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kwako na mimi sasa tuweze kuangalia mwanafunzi kamili wa Yesu ni wa namna gani. Mtu yeyote yule ni mwanafunzi. Tulipozaliwa tu tulianza kujifunza. Hakuna mtu aliyekuja tumboni mwa mama yake anajua kitu. Vitu vyote ambavyo tunavyoviona ni hali ya kujifunza hadi siku tutakapoingia ndani ya udongo, wanafunzi unakwisha. Na kuna walimu wa namna nyingi. Kuna walimu ambaye hakikufundisha anachoka. Ah, huyu kila siku namfundisha, mbona hashiki chochote? Anakuona wewe ni mtu wa hivyo hivyo. Hata vitu vingine hakushirikishi kwa sababu anajua huyu hata nimfundishi hajui chochote, hata nielewa. Lakini mwalimu ambaye ninayemzungumzia hapa ni mwalimu ambaye yeye hachoki. Ni mwalimu ambaye hatuchoki sisi, anatufundisha kila muda na kila dakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo ni mwalimu ambaye yeye hachoki kufundisha. Yeye hachoki kukuonya kila siku. Yeye ataendelea kukuonya, ni wewe tu uweze kusikia au usisikie. Kwa hiyo tutakwenda kusoma Luka 14:25 hadi 26, tuangalie mwanafunzi wa Yesu ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo tutakwenda kusoma mahali hapa, sijui kama wa DJ wameweza kufanya kazi. Tunaweza tukasoma Luka 14:25 hadi 26, inasema ya kwamba mkutano wengi walipokuwa wakimfuata, naye aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye amchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanaye na ndugu zake wa kiume na wa kike, naam na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanafunzi wa Yesu ni lazima aweze kushika hili ambalo Yesu anasema. Na vile vile mtu anaweza akasoma mahali hapa na anaweza akaenda nyumbani na kuanza kufarakana na baba yake, anaanza kugombana na ndugu zake, anaanza kugombana na mke wake, kwa sababu Yesu anasema tumchukie baba au mama au wanaye au ndugu zake. Lakini mahali hapa Yesu anapenda kutuambia kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Biblia inatufundisha ya kwamba tuheshimu wazazi. Kila mmoja ana wajibu wa kumheshimu baba yake na mama yake. Na hiyo ndiyo amri iliyo kubwa ambayo ina ahadi ndani yake ya kwamba ukimheshimu baba na mama utakuwa na maisha mengi hapa duniani. Na vile vile hapa Yesu anapenda kutuonesha ya kwamba upendo wetu kwake unabidi uwe upendo wa hali ya juu. Kwa wale ambao wamezaliwa ndani ya kanisa hawawezi wakajua maana ya hili. Lakini kwa wale ambao wametoka kwenye imani lingine na kuja kwa Yesu, wataelewa namna gani mtu anaweza akawa sio rafiki wa baba yake. Kuna watu ambao baada ya kumjua Yesu Kristo, familia nzima ilisema kuanzia leo wewe sio mtoto wetu tena. Kuanzia leo wewe sio ndugu yangu tena. Kuanzia leo mimi na wewe hatujuani kwa sababu unakwenda kwa Yesu Kristo. Lakini sasa wewe kama vile mtoto wa Mungu, je, utaheshimu baba kwa sababu amesema hivyo au namna gani? Ndiyo maana Yesu anasema ukimfuata yeye Ni lazima umchukie baba yako na mama yako na wanao na wake zako na baba zako na wandugu zako wote, kwa sababu wewe umeshakuwa wa Yesu. Familia itakuwa na mambo yao. Heti jamani, kwa sababu huyu amerogwa, kwa hiyo sisi ni lazima twende kwa waganga, twende kulipiza kisasi. Wewe kama vile Mkristo utafanya namna gani? Ni lazima utambue Yesu anasema namna gani. Je, unapenda familia au unampenda Yesu? Ikiwa unampenda Yesu, ni lazima utasimama katika njia ambayo Yesu anasema. Je, tuko tayari kulipiza kisasi? Yesu anasema hapana. Na familia nzima itakuchukia. Familia nzima itasema huyu hatumpendi, huyu hatumtaki tena. Yesu anasema yule anayempenda yeye ni lazima awe tayari kusimama upande wake. Lazima awe tayari kumpenda yeye kuliko vitu vingine. Haleluya. Hiyo sio agizo ndogo, ni agizo kubwa. Kwa yule anayempenda Yesu ni lazima tumpende kwa nguvu zetu zote. Yesu ni lazima tumpende kwa nguvu zetu zote. Na ndio maana ukiwa Mkristo ni lazima hata familia itakujua. Kuna vitu vingine watajua hiki tukimhusisha fulani hatoshiriki. Hiki tukimuhusisha ndugu Abdalla hili hashiriki kabisa, kwa sababu kwanza huu ni muda wake wa kazi ya Mungu. Muda huu hatumpati kabisa, kwa sababu huu ndio muda wake, na familia mzima itajua huyu bwana hatuwezi kwenda kwenye muda huu. Lakini ikiwa wewe unathamini sana jamaa kuliko Yesu, Yesu anasema haufai kabisa katika ufalme wa Mungu, haustahili na huwezi ukaingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza na gharama ya kwanza ambayo sisi wanafunzi wa Yesu tunatakiwa kuijua ni kwamba tuweze kumpenda Yesu kwa nguvu zetu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo una wajibu wa kumpenda Yesu kwa nguvu zako zote. Muda wako wa Mungu ni lazima uheshimu sana. Muda wako ambao umepanga na Yesu ni lazima uweze kuweka namba moja, kwa sababu tunastahili kumpenda zaidi na zaidi. Mke anasema au bwana anasema, Bwana, mimi nimekuwa mtumishi wa Mungu, ni lazima haka katoto ketu haka tukatoe haka tukaue ili tuweze kupata nguvu. Wewe kama mke, kwa sababu unajua ya kwamba mimi ni wa Yesu, hauwezi ukashirikiana na mume wako kwa jambo hilo, kwa sababu wewe unampenda Mungu au unampenda Yesu kwa nguvu zako zote. Kwa hiyo gharama ya kwanza ni lazima tumpende Yesu kwa nguvu zetu zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la pili, ili tuwe wanafunzi kamili wa Yesu, ni lazima tujikane nafsi zetu na kuchukua msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tujikane kwanza. Mtu yeyote yule asiyejikana, mtu yeyote yule asiye tayari kubeba msalaba wake, sio mwanafunzi wa Yesu kamili. Na msalaba kwetu sisi wa Kristo ni aibu, matukano, manyanyaso. Huo ni msalaba ambao kila mmoja iko nao. Kuna mtu ukizeeka sana, hata kwamba wewe ni mchungaji wa kanisa, watu watakuanza kutukana, huyu ni mchawi, huyu ni mchawi. Matusi yatakuwa mengi, watu watawasengenya, watu watasema vitu vibaya kwa ajili yenu, lakini huo ni msalaba wako. Yesu alikubali aibu. Yesu hakujiona mimi ni nani, lakini alijinyenyekeza kwa ajili sisi tuweze kukombolewa. Na mtu yeyote yule anayependa kumfuata Yesu ni lazima ubebe msalaba wako. Kama watu watakusema wanavyotaka, wewe shikamana na Yesu. Kama watu Watajiinua eti leo tutakuua kwa sababu wewe unampenda Yesu. Hebu uliza Yakobo ilikuwa namna gani? Alikatwa kichwa kwa sababu ya Yesu. Hebu uliza Stefano alifanywa nini? Alipigwa mawe kwa sababu ya Yesu. Kwa hiyo na wewe ni lazima ukubali msalaba wako. Kubali kama watu watasema huyu hajui lolote, huyu sio kitu, huyu ni nini, huyu ni nini. Wewe shikamana na Yesu, beba msalaba huo, shikamana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sisi ambao tunaoshiriki kumfuata Yesu, muda mwingine watakudharau watu. Na ukikutana na vijana ambao wana hali za zarau zarau, muda mwingine watakuona wewe, huyu ni wa ovyo ovyo tu. Mbona sisi tunamiliki magari mazuri na yeye anaendelea kumwomba Mungu tu, hana lolote? Mbona sisi tunavaa vizuri na yeye kila siku anaenda kanisani, ana kitu gani? Lakini hebu kubali hilo. Sisi hatuende kanisani kwa sababu tuje tupate magari. Tunakuja kanisani kwa sababu tupate kile ambacho hatuwezi tukapewa na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho hatuwezi tukapewa na mwanadamu ni uzima wa milele. Haleluya kanisa. Kwa hiyo jambo la pili, tujikane nafsi zetu na tuchukue misalaba yetu. Ukisoma hiyo Mathayo 16:24 utakwenda kuona hilo. Lazima tujikane, lazima tuchukue misalaba yetu, halafu sisi tutakuwa wanafunzi kamili wa Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo jambo la tatu, ili tuwe wanafunzi wa Yesu Kristo kamili, ni lazima tuishi katika neno lake. Watu wengi tunaishi hatutazami neno la Mungu linasema namna gani. Yesu anasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwishe msalaba wake anifuate. Hilo tuliona ya kwamba ni lazima tumfuate Yesu. Ili tumfuate Yesu ni lazima tuweze kukubali kuchukua misalaba ambayo tulionayo, matusi ambayo tulionayo, mateso ambayo tunayo katika familia au katika jamii, yote ambayo tunayoyapata hata makazini, ni lazima tukubali, tujinyenyekeze, tutazame Yesu anasema kitu gani. Kwa hiyo tulisema ya kwamba neno letu la pili ni kuishi katika neno lake, Yohana 8:31 hadi 32. Tutakwenda kusoma Yohana 8:31 hadi 32. Yohana 8:31 hadi 32. Yesu anasema, basi Yesu akaambia wale wanafunzi walioamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu yeyote anayempenda Yesu, ambaye anapenda awe mwanafunzi kamili wa Yesu, ni lazima aishi katika neno lake. Watu wengi hatuishi katika neno la Mungu. Watu wengi tunapenda kuishi jinsi ulimwengu unapenda. Lakini nikwambie kuna vitu ambavyo vinaonekana vizuri kwa wanadamu, lakini mbele za Mungu vinakuwa ni chukizo mbele yake. Na ni lazima kila jambo ambalo tunalolifanya ni lazima tuangalie neno la Mungu linasema namna gani. Kwa sababu mwanafunzi kamili wa Yesu ni lazima awe anatafakari kila siku neno la Mungu linasema kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu. Tuangalie neno linasema nini. Mungu anasema nini katika maandiko. Na ndio maana Yesu alimshinda shetani, kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa ni neno, na shetani vile vile anajua neno, analijua tena vizuri sana.
Na ndio maana utaona kuna watumishi wengi ulimwenguni wanazungumza neno la Mungu, lakini matendo yao yako tofauti na jinsi walivyo. Neno la Mungu shetani analijua na tena atalitafsiri vizuri. Na ndio maana Yesu Kristo katika Mathayo sura yake ya 23, Yesu anasema ya kwamba anaambia wanafunzi wake na mitume ya kwamba hawa Mafarisayo wanaotafsiri neno la Mungu vizuri na kulifafanua, hebu wasikilizeni, lakini msifate mwenendo wao. Kwa hiyo mtu yeyote yule, hata ahubiri namna gani, hata tafsiri neno la Mungu namna gani, wewe angalia matendo yake yako namna gani. Kwa hiyo wewe fuata neno analolisema, lakini matendo yake usiyafate. Na ndio maana Yesu ukisoma hapo 23 Mathayo, Yesu anaendelea kusema ya kwamba sisi wote hapa tulio hapa ni ndugu, na mtu yeyote yule akipenda kuwa mkuu ni lazima awe mtumishi. Na baba ni huyu ni mmoja, na kiongozi ni huyu ni mmoja, ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima tuishi katika neno lake kama vile wanafunzi kamili wa Yesu. Na jambo la nne, ni lazima mwanafunzi wa Yesu aweze kuacha vyote. Ni lazima uache vyote ili umfuate Yesu Kristo. Ni lazima wewe kila kitu ambacho unachokifanya ambacho hakistahili, ambacho hakimpe Mungu utukufu, ni lazima uache. Hata unaweza ukasoma vile vile Luka 14:33, utakwenda kuona ya kwamba ni lazima vyote ambavyo tunavyovifanya ambavyo havistahili mbele za Mungu, au kitu chochote kile ambacho hakimpi Mungu utukufu, ni lazima tuweze kuacha na kumfuata Yesu Kristo. Kwa hiyo tunazungumzia mwanafunzi kamili wa Yesu. Na jambo letu la tano ni lazima kuishi katika kumfuata Yesu Kristo. Mwanafunzi wa Yesu ni lazima aishi katika kumfuata Yesu Kristo. Yesu Kristo aliishi namna gani? Tutaangalia kwa kifupi tu. Yesu kwanza aliishi katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Mkristo kamili ni lazima uishi kwa kutimiza mapenzi ya Mungu. Na jambo la pili, mwanafunzi wa Yesu ni lazima ukubali kila mara kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye awe anakuongoza kila jambo unalolifanya. Omba, uliza Roho Mtakatifu anapenda kukuambia kitu gani. Sio kila kitu tu ambacho utakwenda ukisikia kunafanywa hey, njoni na wewe unaenda. Ni lazima kwanza uliza Roho Mtakatifu anasema namna gani. Jambo la pili, mwanafunzi kamili wa Yesu ni lazima apende wengine kuliko anavyojipenda. Ukisoma Wakorintho 13 ukianzia 4 hadi hapo, ni kwamba hakuna kitu kikubwa kama upendo. Upendo ni ngumu sana, mtu anaweza akahubiri kuhusu upendo, lakini ni ngumu kuliko vitu vingine. Ikiwa hauna Roho Mtakatifu, hauwezi kupenda mtu mwingine kama nafsi yako. Yesu Kristo yeye alikuwa ni Mungu, ndiyo maana yeye alitupenda kuliko jinsi yeye alivyokuwa anajipenda. Ndio maana aliacha kila kitu, akazaliwa kama mwanadamu, akakubali kuteswa kwa ajili yetu ili tuweze kuingia katika ufalme wake. Ni lazima Wakristo na sisi tuweze kupenda wengine kama nafsi zetu, na vile vile ni lazima tuweze kujitoa kwa ajili ya kumtumikia wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tujitoe kwa ajili ya kutumikia watu wengine, na vile vile ni lazima tuwe wapole, tuwe wapole, tuwe watu wema na tuwe waaminifu. Tunaweza tukasimama. Siku ya leo tumezungumzia juu ya kuwa mwanafunzi kamili wa Yesu. Ninapotazama haya yote ambayo tunakwenda kuyazungumza mahali hapa, moja kwa moja nitakuona ya kwamba mimi sio mwanafunzi Kamili wa Yesu. Na ndio maana ni lazima siku ya leo uweze kumwomba Mungu ili uwe mwanafunzi kamili wa Yesu Kristo. Umpende kwa nguvu zako zote. Ujikane na ubebe msalaba wako. Ujikane na ubebe msalaba wako. Na ni lazima ili uwe mwanafunzi kamili wa Yesu uishi katika neno lake. Ni lazima tuweze kuacha yote kwa ajili yake. Na ni lazima tuweze kuishi kufuata jinsi Yesu alivyoishi. Yesu alikuwa mpole. Yesu alikuwa mnyenyekevu. Hakuja ili aweze kupata mafanikio yake yeye, lakini alikuja kutafuta mwanadamu. Kwa hiyo tutakwenda kuimba wimbo mmoja, alafu kila mmoja aweze kumwomba Mungu ili awe mwanafunzi kamili wa Yesu. Na hatua ya kwanza inayotufanya tuwe wanafunzi kamili wa Yesu ni pale tunapozaliwa mara ya pili. Ni pale tunapoamini Yesu na kubatizwa. Na ikiwa bado haujaamini na kubatizwa, hebu ujue ya kwamba siku ya hukumu utahukumiwa. Maisha yetu ni mafupi, maisha yetu sio marefu. Unasubiri subiri, unangoja nini? Yesu anasema siku ya leo, ili uwe mwanafunzi wake kamili, ni lazima uanze hatua ya kwanza. Hebu amini na ubatizwe ili uweze kuona uzima wa milele. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Tutakwenda kuomba. Na ikiwa unaona ya kwamba siku ya leo Mungu anazungumza na wewe uanze hatua ya kwanza, unaweza ukafika hapa mbele ili upate nguvu. Na ikiwa unaona ya kwamba umesha kuingia, umeshapenda sasa kuingia katika maisha kamilifu ya kuwa mwanafunzi wa Yesu, hebu shika hilo, ni Mungu anazungumza na wewe. Na ikiwa umeshafanya hatua hiyo, Yesu anasema siku ya leo sasa, hebu sasa shika haya ili uendelee kuwa mwanafunzi kamili wake. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Tutakwenda kuomba. Mungu Baba, ninashukuru, ninasema asante. Bwana, ninashukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Baba, ni wewe ambaye umeweza kunisimamisha mahali hapa ili niweze kuleta habari hii. Mimi sio lolote. Watoto wako wanaweza wakanitazama, ni nani anazungumza? Lakini Bwana, muda huu ni muda tunaomba uzungumze na watoto wako. Kila mmoja atazame sasa iko mahali gani. Kila mmoja ajue mimi niko wapi. Unasema Baba, tukikuamini na tukibatizwa, hapo tutakwenda kuokolewa. Lakini Bwana, mioyo yetu inakuwa ni migumu. Bwana, tunakuwa na mioyo migumu. Tunaangalia siku bado zipo, tunaangalia bado mimi nina nguvu, tunaangalia bado mimi nina pesa, tunaangalia bado mimi ninatembelea vitu vya kifahari, lakini tunashindwa kujua ya kwamba maisha ni mafupi. Bwana, ni wengi ambao wana miaka kama yetu, Siku ya leo wapo tena, umekwenda kuwaotoa katika dunia. Hata na sisi Bwana tunaamini ipo siku nyumbani kwetu ni mbinguni. Bwana, tembelea kila mmoja aliye hapa, kila mmoja aliyesikia neno hili. Haina maana ya kuja kanisani na Bwana hatujaingia kwenye hatua ya kufuata wewe. Kwa hiyo Bwana, kwa wale wote ambao wanatamani siku ya leo waanze hatua ya kukujua na kuwa wanafunzi wako kamili, hebu Bwana tunaomba fanya miujiza yako ili watoto wako wakurejee, kwa maana ni kazi ya msalaba wako, ni kazi uliyofanya pale Golgotha. Bwana, kuna wale wengine ambao Bwana wameshaamini, wanatamani sasa waingie katika maisha kamilifu. Bwana, tunaomba wajaze nguvu, wape nguvu Masia, wape uwezo waweze kusimama jinsi walivyo, wasiweze kutazama watu wanasema nini, wasiweze kuangalia watu wanawarudisha nyuma namna gani. Wewe simama ndani yao, ili Bwana, ili na wao waweze kukamilisha kwako. Bwana, vile vile ninaombea kanisa lako Bwana, tunaomba utupe nguvu, utupe nguvu Yehova ya kuwa wanafunzi kamili wako. Tukupende Yehova, tujikatae Bwana, tubebe misalaba yetu Bwana, tukupende kwa akili zetu zote Bwana, tukupende, tukupende Yehova, tuache yote kwa ajili yako Bwana, tukupende, tukupende Yehova. Kila kitu tunachokifanya tutazame neno lako linasema namna gani. Asante Mungu wetu, kwa maana wewe ni Mungu. Tutaendelea kukuinua na kukusifu katika maisha yako. Nitumie siku nyingine ili niwe chombo chako na niweze kufikisha ujumbe wako. Ni kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kuamini, amen.
Bwana Yesu asifiwe.